Like never before. Naam, wanasema bila kitoweo basi bila shaka hakuna utamu.
Na utamu huenda sawa na hamu.
Na Kadzo ndani ya kitoweo leo kutakuwa kuna bamba.
Yeah. Yes, tell me.
Eh?
Umenipangia nini jamani? Unajua wewe hujaniambia wewe.
Eh? Sijakwambia?
Hujaniambia.
Usijali. Leo tutakuwa wale wasanii tutakuwa tunawadokoa.
Ah. Ehe. Wacha wewe.
Tutakuwa tunaingia ndani manake sasa naona wameanza tabia nyingine. No, Shifura.
Ozambe.
Haya, tusiongee mengi mtazamaji wetu.
Ah ah.
Leo kutakuwa na msanii hapa ndani ya mjengo, ndani ya Kitoweo Show, na atakuwa anatuambia ni kwa nini hawatulii na mabibi na ni kwa nini wanatumia vixen zao kingono.
Mhm. Yes. Watuambie bana. Yeah, why? Why use her?
Why use her?
So mlipe pesa na aende.
So hiyo pesa yenye umemlipa ni ya kuvixen, sio ya Ozambe.
Eh? Hakuna ozambe, hatutaki ozambe bana. If you want to work with me, work with me.
Hatutaki Ozambe.
Si kuna kuwaga na ile contract.
Naam.
Nikimaliza kushoot video utanipea some nini amount of money, si ndio?
Of money, yeah.
Mbona tena uende route nyingine ya nyama?
Why?
Why?
Eh?
Why?
Why between my vixen you want to use me kingono?
You want to use me?
Why?
Why? Na uko na bibi kwa nyumba. You have a wife.
Nyumba, imani. Na hutaki kumtambulisha. Ni wewe tu na kutumia mavixens zao.
Why?
Sasa ina maana wewe ni msanii mkubwa.
Kuwa kama Mario, tuambie wako ni Kajala.
Kuwa kama kina eh?
Alikiba, Diamond.
Watu wametulia bwana.
Unajua Zuchu. Eh, uko hapo basi hutaki kumsema yule mwanamisi kule nyumbani.
Mwanzo hawa wasanii wengine wenye wanaanza kina fulani, sitaki kuwataja na nitawajua.
Nakujua mwanzo.
Hamtulii.
Wewe.
Ila siku itakuja nitakusema mtandaoni ukizidi sana.
Wewe hapo ndo nakwambia.
Wewe na waniangalia wewe ndo na. Right, kama tulivyokujuza, tumekuambia leo kutakuwa na msanii na atakuwa anatuambia ni kwa nini wasanii wamekuwa na hii tabia ya kutumia mavixen zao kingono wakiwa pale ndani ya wakiwa na rekodi mangoma zao.
Yes. After the recording wanaenda wana rekodi nyingine.
Wana rekodi nyingine. Kwa nini?
Why? Why between eh?
Kuna nyingine by the way niliona ndo tukajua kweli wasanii wanatumia mavixen zao. Rayvanny kuna ile wimbo alishoot tukapata amesahau kakitu kake pale kwa nanio.
Oh, ya, ndo nimekumbuka kabisa hii nyimbo ilitrend, nakwambia ilikuwa hata siangalii, lakini nikaamua niende ukaangalie
Mmekumbuka eh? Ili trendi. Nende ukaangalie, ikabidi nirudie, naona mtu amesahau kampira kake pale kwa ndani.
kabisa.
Umepatikana. Sasa leo hapa ndani ya mjengo tuko na msanii wetu, acha ajitambulishe alafu atujibu maswali yetu, akwambie atuambie ni kwa nini wasanii wanatumia sana mavixen zao na hawataki kutambulisha mabibi zao. Kwa nini?
Yaani Brenda, ulikuwa ukiniambia kuna msanii ulikuwa tupige surprise. Unajua pia mimi niko surprised kama hawa viewers.
Eh?
Brenda hukuniambia wewe.
Sasa ndo nakupiga bonge la surprise, atuelezee msanii mwenyewe yuko hapa.
Ehe. Kabisa. Twende.
Yeah, wananiitaga Bin Laden, wengine wananiitaga Dogo Richi, wengine wananiitaga Power.
Mhm. Naam.
Yeah, kabisa msanii, yeah, kutoka Kaya Records Kenya.
Mm.
Kabisa msanii mashuhuri kabisa.
Mhm.
Bonge la handsome.
Bonge la naona.
Wewe umesikia?
Yeah.
Naona. Ama kuna vixen kisha mramba tayari manake?
Ah.
Ashaanza kusema bonge la handsome.
Ah, jameni, jameni.
Naona.
Mimi mtoto wa pasta mjue.
Hao watoto wa pasta ogopa.
Hatari kabisa.
Ah.
Hatari.
Wanatumia vifungu vya Biblia kukupiga navyo.
Ndo hapo.
Aha.
Ogopa hao.
Haya tuambie.
Ya mna hebu come up again with the question.
Sisi tulikuwa tunataka kujua ni kwa nini ninyi wasanii majority, sasa tuseme
Si wote.
Sio wote.
majority sana wale wenye wanajiita maselebu kama nyinyi, kwa nini mnapenda sana kutumia mavixen wenu kingono?
Ya inategemea na tabia ya mtu tu, kwa sababu mi naamini kabisa kama ni ukifanya kama kazi, mziki ni kazi kama kazi zingine.
Mhm. Mhm.
Ukifanya kama kazi utakulipa kama kazi.
Mm.
Ukifanya mziki kwa sababu unataka show off, unataka madem, pia nawe utakupatia madem, hautakupatia pesa.
Mhm.
Kabisa.
So there are so many categories of artists. Kuna mtu anafanya sanaa kwa sababu anataka tu fame, aonekane, apate masista du, unajua.
Mm.
Na kuna mtu anaifanya kama kazi.
Mhm.
So tuko different sana kisanii. But wacha nijiongelee mimi binafsi.
Mm.
Haya.
Mimi mboga na
Jitoe. Jitoe tayari.
Jitoe, eh.
yeah, mimi nimefanya nyimbo nyingi na way back kuanzia Naona Raha, Sina Raha, nyimbo hizo zote mpaka sasa hivi Lala.
Mhm. Mm.
I think nimekuwa disciplined sana, na ningekuwa na hizo tabia mngekuwa mnaziona kwa mtandao, Rich amefanya hivi na hivi, Dogo Rich amefanya na hivi na hivi, but Mimi waga niko mwazi sana, kama mnanifuatilia kwa mitandao, waga I'm very open with my relationship kwanza, na pia watu wanaona, si mitandao, watu wananifuatilia wanaona chenye kinachofanyika.
Amefanya hivi. Mm. Mhm.
But I think mimi huwaga nafanya nakuwa na kidogo niseme siwezi kuwa karibu sana ma vixen kwa sababu simi ninawatafuta.
Mhm.
The first thing, ukiwa wewe ni msanii alafu wewe ndio unatafuta ma vixen ni noma.
Eh, ni noma.
Mm.
But kwa sababu una management, wewe unaenda tu pale ikiwa kila kitu kiko set.
Mm. Mhm.
Washakuletea.
Ushakuletea kila kitu.
Yaani vixen ashaletwa, kama ni sijui mtu wa makeup ashaletwa, kama ni nguo ziko pale.
Mm.
Yaani wewe unaenda kama wewe unaenda kushoot,
Mhm.
Ndo hiyo.
ukimaliza pale unaingia kwa gari unaenda zako.
Nenda zako eh.
Hebu nikuulize, hakuja kuja video vixen ule ukasema ai Mungu wangu mimi.
Ehe, wajua vixen zingine wana tempt.
Eh? Eh.
Mm.
Watakuntia kwenye majaribu.
Mm.
Eh.
Mmenikosa.
Mwanzo pale ndipo umeanza kufanya ile nyimbo ya mapenzi, mshaanza kushikana shikana, alafu mzee umpesa kitambo,
Yeah,
Mm.
baba nkushika hivi, utafanyaje?
Itakuwaje dogo? Hebu tuambie.
kuna watu wengine wakikuona tu kama wewe ni celeb na ametamani kufanya kazi na wewe and then amepata hiyo opportunity,
Eh.
Mhm.
anakuwa na raha kupitiliza. Unajua?
Mm.
Eh.
Mimi ukiangalia video ya Lala, wale ambao hawajaona ile video ya Lala, ukiangalia Vixen alikuwa na raha kiasi cha kwamba kama ni pacha kukushika anaenda na extra mile kabisa, anataka
Mhm.
Anasema
ni
Eh, eh.
nimepata chance.
Ndo hapo sasa.
chance, umeelewa?
Eh.
But anything is a state of the mind, how you control your mind, eh?
Mhm. Mm.
Kabisa.
Kabisa kwamba wewe uko pale kikazi, so ili usimdistract kwenye ile mood yake,
Mhm.
Mm.
unabidi kama mwanaume uvumilie yani kingangari,
Ki, eh?
Mhm.
maana kikona atakuperemba pale, atakuelewa.
Ndo hapo sasa eh.
So ukiwa na roho ndogo unaomba namba tayari.
Eh. Mhm.
Eh.
Ukitoka na yeye mwenyewe interest yake ilikuwa ni kwamba kupate wewe,
Mm.
Eh, kutoka hapo umpe namba.
akose vipi kuja?
Akose vipi kwa mfano?
Ah.
Anakuja kwenye hiyo shughuli, lakini ni poa sana kwa sababu unaona the moment yule mtu amekujua kiundani zaidi, automatically
Eh.
Mhm.
anakukosa, anakuwa sifa ni wako tena, kwa sababu after ngono hutataka kumentertain, umeelewa eh?
Mm. Mm. Hutamwita tena. Mm.
Kabisa.
Mm.
Na yeye kwa sababu anataka iendelee, wewe utamkatisha, kwa sababu maybe you have a wife, maybe una girlfriend, sa automatically unamkosa yule kama fan.
Ehe, ndo hapo sasa. Mm. Mhm.
Lakini ukimkazia atakuwa na ile tamaa kwamba anatakuta nini, nitakumpata tena kesho, so
Mm. Eh, atakuja tena
Atakuja
atakuwa
afanye kazi na
tena, atakuwa
anakufuatilia kila siku.
wewe. Ehe.
Kwa hivyo wasanii mshapata siri hapo eh.
Yeah, kabisa kabisa.
Ndio kuna wengine wanapoteza.
Lakini ni wale wasanii wenyewe wako na akili zao ndo
Unajua kuna hao wanapoteza vixen wazuri tena sana.
sana.
Kwa visi hivi vidogo vidogo tu. Alafu kuna wengine pia hawalipi.
Mm. Ndo hapo sasa.
Eh? Kuna wengine hawalipi vixens jamani.
Ah.
Mtu anakwambia mtu wa kutoka nyumbani, ah, amba we mtoto wa kaka wewe, mtoto wa dada.
Mtoto wa Katana huyu ni mtoto wa Sangazini.
Nifanyie tu.
Eh, ehe.
Eh, lakini si unajua ile ni brand yake pia wauza.
Mm.
Kweli.
You should be paying, muwalipe bana. Eh, hebu tuambie wewe kuna siku moja ishai eh.
Kosa kulipa vixen. Yeah, mimi before nikuite, huwaga tunaelewana mwanzo.
Mhm. Naam.
It's good to have a conversation with anyone ambao unataka kufanya kazi naye. Have a conversation, a genuine conversation.
Mm.
Kama unataka kusaidiwa, be open.
Mm.
Eh.
Mimi bana nataka, lakini usimwahidi mtu kitu and then baadaye ukose kumpatia.
Alafu ukose.
Tayari ni si poa, si ndio?
Eh,
Eh.
So mimi husema kama nataka kusaidiwa, a group of fans, lakini pia kama unataka kusaidiwa, make sure at least yule mtu ana fare, amekuja vizuri, amekula.
ushajaribia hivi. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini kuna nilipokuwa na shoot Lala, nilikuwa na wale dancing crew, alafu akaniambia, ah, Willy Paul aliturusha, alikuja kama hivi alafu akakimbia.
Mhm. Mm.
So nikapata hizo mistakes ambazo zinafanyika. So unaona wale tayari Willy Paul amewatia doa tayari.
Mm.
So unaona umekuwa waoga kufanya kazi na mtu mwingine. Umeelewa?
Mhm.
So I think I'll urge big artists na wale artists ambao wanafanya music, don't misuse people.
Mm. Mm.
Ukiona mtu amekuja kukusaidia, kama mmeelewana umlipe, mlipe pesa yake.
Mm.
Ushanaelewa? Kama hamjaelewana kumlipa, make sure unamweka anakuwa comfortable.
Mhm.
Mm.
Ndo akienda ana spread the gospel kwamba msanii fulani imeenda. Unajua mtu anakuwa happy hata
Eh.
Mm.
kazi ikitoka ana support.
Ana support, eh.
Yeah.
Then kuna hii issue ya kuficha your wife.
Mabibi, kwa nini hamtambulishi mabibi zenu?
Eh?
Kuna kina Alikiba pale wako proud, very proud na mabibi zao, ndio maana
Ifika yes.
Waongo wale, waongo.
Ati waongo, waongo vipi bana wewe, si Zuchu twamjua mwa Diamond.
eh, Zuchu tunamjua.
Haya, wacha mimi niwape siri leo
Mm.
Ehe.
ambao hamuijui nyinyi.
Hebu tuambie bana.
Ehe. Eh.
Tuambie.
Publicity ni mbaya sana.
Eh?
Ehe.
Once uko kwenye scandal, watu wanamwattack wife wako direct.
Eh.
Eh.
Anakuwa na depression kwa sababu unaona wewe unaweza enda kwa club Kule kwa club sometime fan anakuja unamswera nini na nini, watu wanachukua clips zile kwa
Aha. Video,
Yaani watu
sababu wanamjua wife wako, wanamtaa.
Wanamtumia.
wanamtumia.
Yule ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine, so automatically anakuwa depressed.
Mm.
Kwa sababu gani? Anakupenda wewe, ni bwanake.
Mm.
So that the likes of kina Zuchu, kina Marioo, ile mahusiano waga, mimi nakwambia mwisho wake waga ni mbaya sana, kwa sababu umeona kina Kajala, kina nani, Kajala na Harmonize, mahusiano yote ambayo yako kwenye mtandao, walai bila nakuapia, mwisho wake huwaga ni noma.
Mm. Lakini mi naona mahusiano ya Nandy na Billnass
Bila.
Mtakuja yaona, mtakuja yaona, nyinyi si Gen Z, mtakuja yaona.
yamedumu. Mm.
Wasema tutegee show mbele.
Eh.
Mtegesho watakuja kosana vibana, hii itakuwa mimi wacha hii clip ya kumbukumbu ile kwenye kitoweo, mtakuja ona vitu ambavyo nyinyi mtashangaa, umeelewa?
Mm.
Kwa sababu mtandao hausahau,
Mhm.
Kabisa.
Mm.
mtandao tuko hapa na tutakuja kujionea.
Mhm.
I think it's good when you keep your family private, eh?
Mm.
Inakusaidia pia wewe wale watoto kama una watoto wakue kwenye maadili mazuri,
Mm.
Nikukate kidogo.
unaona?
Unajua kuna ile private na kuficha.
Eh.
Kuna private na kuficha. Unapata kumeitwa ile launching of your album nini.
Hapo bibi yako anafaa
Oh, uende naye
Enda na bibi, nenda na bibi yako, watoto wako, lakini unapata
kuja. Eh, be proud of your woman.
sasa hapo, si nikienda naye, si hapo ndo wambea wengi mapaparazi kama nyinyi.
bado
Sasa ile ni kama mamako anakuja kusupport, mbona bibi yako asikusupport?
sasa ile support jamani, mwache naye aje. Mbona asije?
Najua mnalenga wapi.
Lakini wasema hatukupati.
Eh, atukupati.
Mnipati ngo.
Eh, eh.
I think kitu kizuri ni kwamba
Mm.
unapokuwa na girlfriend ama umeoa mtu lazima awe anajua unafanya nini.
Mhm.
Unajua umuaddress na ajue kwamba mimi mume wangu anafanya kazi hii.
Mm.
Ushaona, kwa sababu nikisema kwenye launching sijui kwenye nini anaenda nini, hata mwenyewe atachoka tu, kwa sababu kuna mahali mimi nitaenda nitahagiwa na Sister Dua, pengine amemzidi hata urembo,
Ndio hivyo.
Mhm.
umeelewa?
Mm.
Na ni fun, unajua atanihaga, atataka ile picha nini na nini, vitu kama zile.
Mm.
Wewe kama mwanamke ambaye una hisia na mtu automatically utakuwa na wivu.
Mhm.
So kwa nini uende naye sehemu na unajua kabisa mkitoka pale akirudi nyumbani hata kwa yuko sawa?
Mm.
Kwa hiyo unless mwanamke wako anakuelewa, ushaona? Lakini kama mwanamke wako ni mtu wa nini, mtu wa mikosi,
Lakini miaka yote hiyo.
Mm.
ni mtu angana na wivu, mwache home, maana angalia utamtia kwenye mtakuwa ni shida nyumbani.
Mwache nyumbani.
Ukitoka hapo mkirudi nyumbani unanuniwa wiki nzima, no kalongo, no anything.
Lakini mimi hapo kwa kusema kwamba mahusiano yako na bibi yako uyache private, mimi hapo nakupinga. Sababu mimi naona pale Nandy na Billnass wale ni kama walielewana kwamba mimi unafaa uelewe mimi ni msanii na lazima nitafuatwa na watu fulani na fulani.
Na wewe ni msanii.
Maanake kama Nandy anafanya video zake na wanaume wengine, lakini Billnass anamwamini sana mke wake. Naye Billnass anafanya sana ngoma na wanawake wengine, lakini Nandy amemwamini sana mume wake. Ndio maana mahusiano yamedumu. So hapo kwa kusema eti unaweka bibi yako private ndo watu sijui wasimjue, hapo napo eh?
Atachoka tu, atachoka sababu most of the time Nandy akienda kwa shooting waga bwanake yuko.
Mm.
Zile shooting zote unaziona waga Billnass yuko pale.
Oh.
Hata nyimbo zingine ndo anaandika.
Sasa si ndio inaitwa kusupport.
Kama da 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 ni bado ni
Ndio hivyo sasa support.
Mm.
lakini mtu atachoka. Mimi mwenyewe siwezi ruhusu mke wangu ati ni msanii venye Alikiba ati urongo mzee.
Sasa tatoka vipi?
Lakini wajua
Lakini wewe wataka wewe.
Haiwezi. Hata kama najua lakini pia mimi sasa mimi kama mwanamume utaona vitu zingine, ndio maana unaona mimi video zangu hazina hiyo sana ile kwenye nini, kwa sababu mimi najilimit, ushaona?
mhm.
Yeah.
Mm.
Lakini when you are in the industry, watu wanataka hivyo, watu wanataka ushike nini, ushike inyanya, sijui aitwaje inye plus.
Mhm. Lakini wauoni kwamba ukitambulisha familia yako ama mke wako kwa watu, hapo ndio watu watakuwa wanakufuatilia daily, una gain watu sana.
Unaelewa? Huyu wa sita huyu.
Eh.
Unajua ampata msanii.
Hapo sasa watu watakuwa wanakufuatilia.
Ampata msanii.
Kumbe anajitetea huyu. Ndio mimi nashangaa mbona hii mbiu hii anaikazania.
Eh, imechacha.
Ampata msanii.
Kumbe ampata msanii. Ngoja angalia, wacha ninywe juice kidogo.
Sasa yule msanii wasumbua, wakoroga.
Mm. Mm.
Ndio hivyo sasa.
Basi angalia, pole dadangu, maana maumivu anakuja hivyo.
Wasema nitapigwa bonge moja la heartbreak.
Angalia
Utapigwa character development.
Development, eh?
utakwiti tu ndugu yangu.
Eh.
Lakini haifai kuwa hivyo. Unajua saa zingine sisi wasanii wanajichongea wenyewe.
Mm. Mm.
Wewe mbona basi huyu hata basi siku moja moja huyo mke wako tumjue?
Wajua mimi nasema heshima yako
Usha
Ah.
wewe mwanamume ndio itafanya ule mke wako akutrust.
Basi mi subirini, nitawaalika kwenye harusi nini, mtamjua wife wangu.
harusi tu peke yake.
Yaani namtambulisha rasmi, yani mnamuona kwenye harusi yani, ushaona kama vile
Uona nanio
Hivyo tu peke yake.
David aliyofanya naye na Chioma.
Hivyo tu peke yake.
hata huyu msanii wapo Mombasa yaitwa nani mwenye alifanya harusi kisirisiri?
Ah.
Nani huyo?
Yupi huyo?
Yaitwaje huyu msanii wapo Mombasa mwenye Kelechi?
Basi.
Kele.
Oh.
Oh!
Alifanya harusi yake kisirisiri lakini watu wakadokoa dokoa mpaka wakamjua, wakampata.
Wakapata kweli.
Ndio hivyo lazima.
Sasa sisi wajua kuna wambea huku mitandaoni.
Sasa haja gani? Haja gani tumdokoe?
Ah, mimi harusi yangu si siri sasa.
Haja gani tumdokoe na uweza muonyesha wazi?
Naweza muonyesha.
Mimi kama Dogo Rich harusi yangu itakuwa kubwa sana. Na mimi nataka kila mtu aenjoy kabisa.
Mashallah.
Ushaona?
Utakuwa na wale.
Ah, vali usema vali ama vali.
Lazima tufike hapo, tuje tuchukue umbea, tuje tuweke hapa mbele.
Vali tena vanazi. Ehe, kabisa.
Lazima tumwalike huyo.
Lazima tuanike kama kweli yuangalilika kama dogo amejitaje handsome boy.
Ehe.
Tuangalie kama kweli handsome boy ampata kichuna ama vipi.
Ah, mimi sibahatishi.
Wasema kwenyewe mambo ubatishi kabisa.
Sibahatishi. Ah, yani angalia noma.
Eh? Hey, alafu tena nikuulize, ushaipoteza yani prospective girlfriend, yani ule mchumba wako kabla, yani kwenye njia ya usanii ushaipoteza
Yeah.
Ushaipoteza mchumba.
mchumba kwa kisa vixen?
Ya, ishatukia pia awali. Kwanza nili sometimes mnaenda shooting, lazima mlale mshoot asubuhi, umeelewa? So tumeenda kwenye hiyo shooting and then those girls walikuwa na room yao, mimi na room yangu na wale watu wa kushoot pia wana room yao.
Ni room yao.
So it happened kwamba mmoja wale vixen, hiyo sehemu ilikuwa ina baridi, alafu walikuwa wao wamebeba zile vinguo.
Vya wasiwasi.
So nikampatia jacket yangu, nikamwambia hii inaweza kukusaidia.
Aka feel comfortable.
Gentleman.
Basi wasema pasisitiza hata.
Gentleman.
Nikampatia jacket yangu nikamwambia hii itakusaidia kwa baridi. Then yeye instead ya ajistiri, yeye akaenda piga
Picha.
Selfie.
picha, alafu ile jacket imenunuliwa na wife
Santa.
Na
wangu.
Baba ye. Huyo sasa ndo yajua huyo.
ayaya. Maneno kabisa.
Huyo ndo yajua sasa.
Akaiona kwa mtandao. Niliachwa.
Ah?
Kisa jacket.
Wasema
Hiyo jacket ilikuwa noma, yani nikajua kabisa. Akaniambia wewe huwezi nidanganya, kwa nini achukue jacket yako?
why?
Kwani walikuwa hakuna watu wengine?
Wampe. Ako na wewe.
Wampe lakini kuona wewe tu.
Lakini pia Vixen alikuwa na vishindo.
Da, nikakosa. Alikuwa na vishinga, nikakosa.
Vishindo si haba.
Kwa hivyo huwa Vixen pia saa zingine tuwatetea, lakini
Wana
Walai sasa
wana mambo yao.
mambo yao.
sasa ingekuwa uzunguni walai.
Aya, alikuwa wapi?
Senge kwa Germany wasema mwenyewe.
Germany.
Jisafari hilo likakatika wala.
Aye.
Ayayayaya.
Aya jamani. Kwa hivyo wasema yule msichana alipiga selfie. Lakini pia naweza mtetea niseme kuwa alikuwa amevaa jacket ya celeb. Sasa lazima
Lazima hapo napo lazima
Ehe, apige sasa
selfie.
hata mimi ningeposti bwana.
hakujua. Sasa si umeona
Onaje wewe?
Hata mimi ningeposti.
tayari nyinyi, kumbe nyinyi ngora moja kabisa.
Ningeposti.
Wewe imagine umpata jacket ya Dogo Rich tena nsiposti.
Halafu nsiposti. Tena jaketi yenyewe ya kagaligali alafu nsiposti.
Ah, tena hata
Yeye akaenda jiringishia kabisa. Oh.
Sasa nitakosaje kufanya hivyo?
Dada.
Kwa hivyo wasema pia
Alafu chini ya maji labda ninakukufia.
eti
Wewe uonaje?
Basi alifanya vibaya sana, maana tiketi ya kwenda Jerumani nilikosa mimi Bicharo.
wasema mlani.
Huyo angalia hata nilimblock kila mahali, nikasema wewe mchawi.
Walaani sana. Wasema mwenyewe haungekuwa Kwale, ungekuwa Ujerumani huko.
Bali amfanya nini mimi baridi?
Wachekesha.
Ndege.
Aya, kazo jamani, naona tumeuliza maswali mengi sana. Na isitoshe bado tunasubiri harusi ya Dogo Rich. Umbea tutakuletea hapa hapa ndani ya KITOWEO.
Harusi. Kabisa kabisa.
Unakwambia before show ianze tuna play ya video ya harusi.
Ya harusi.
Tena tuna focus on the wife.
The wife, tuna zoom kabisa kwa kamera tuone kama kweli makeup impakika vizuri.
Tuna zoom. Ama mambo gani?
Ama mambo gani?
Waambia sio watu wazuri.
Ah, si umbea.
Hapa ni umbea unjaa hapa.
Alafu pia ni Vixen tuwatetea, lakini kumbe mambo da.
Kumbe hamwezi
Umeona
Mambo
sisi kumbe twalaumu wasanii, kumbe wa Vixen pia mnachangia jamani.
kwa jacket.
jamani, mkome. Ukifika time ya kazi chapa kazi.
We nenda zako.
Chapa kazi uende zako.
Nenda zako.
Kama umelipwa fanya kazi vizuri.
Wewe umesikia after party ni tayari mko kiuno juu juu.
Kumbe una mambo yako mengine uyapanga.
Jamani, Vixen wewe.
Ndio maana pata vixen vimeashiria vibra nje hivi.
Kweli.
Ndipo wataka wasanii wafanyeje wewe?
Ehe.
Saa
Hao
Na sisi
zingine
pia wana hisia bwana.
hatujaumbwa na tumeumbwa pia na hisia jameni.
Wana hisia.
wamsikia huyu.
Mkiangalia ziwa nyonyo hatani hoa.
Wala, mambo kwisha.
Basi karoho kana kudunda speed speed.
Jamani.
Unashikwa na temptation sometimes.
Mnawapa temptation.
Kwa hivyo ukija fanya kazi yako, ukimaliza tu maiwe.
Out.
Out.
Nenda mpaka siku yenye utaitwa tena.
Si wewe umemaliza kushoot wajipitisha pitisha tujipitisha pitisha.
Wataka nini?
Utarambwa.
Utatandikwa na ataenda zake na utamuona.
Kabisa.
Utakuja utatandikwa nasi tuje tukupakue.
Utalia.
Maana tukikusikia tu tushakuleta kwenye show.
Ndo hapo sasa.
Kabisa.
Ndio hivyo, you know.
Haya, Kadzo, tufunge funge jamani, tuende zetu.
Jamani, Hata sijisikii kufunga mimi.
Sijisikii kabisa maana nataka nidokoe lakini acha niachie hapo.
Hataki kusema huyu.
Hataki kusema. Yaani tumemchimbua mpaka chini lakini hataki.
Hataki lolote bana.
Nimeongea jameni, nimeongea ile la wazi na kutetea wasanii kwa sababu
Mimi nataka nimsikie, mimi nilishaipita na mtu fulani lakini hataki kabisa.
Hataki kusema huyu.
Ningekuwa tayari niko huko washanianika huko. Najiheshimu jameni, najiheshimu.
Guys.
Zangu waga ni za silent silent.
Wewe ni silent killer.
Mambo chini chini.
Chini chini ya maji.
Ndio hapo sasa pia
Wow.
Kabisa.
sisi tutaona.
Guys, this is Kitoweo Show.
Ehe, kila moto fire.
Moto fire fire. Ndio hivyo.
Kwa hivyo wewe kama wewe ni
Vixen hapo.
Vixen ama ni msanii, tutakuchomea hapa, tabia zako tutazipata. Usidhani nani, kuna nimesema kuna msanii fulani huyo tabia zake nimezipata na
Huyo
Mstirini jameni, mstirini, mstirini, mstirini.
ziko hapa na sitamstiri.
hatumstiri, huyo tumpasti kidogo tu.
Tutawaambia ni nani.
Mstirini jameni.
Tufuateni next Friday hapo itakuwa tunakwambia msanii huyo mwenye ako na tabia zenye
Kidogo hazileti shangwe.
hazipendezi.
Ni za criminal.
Criminal treasonous criminal.
Prisoner.
Aya, mimi nitasalia kwako Brenda Neema Mahawe Furaha,
And Kadzo Mumbiri.
na msanii wetu ni
Ya Alikodogo Richie aka Bin Laden Power aka Power kabisa.
Nguvu.
tukutane saa 11 Ijumaa next Friday ndani ya Radio Kaya.
Ndani ya YouTube channel ya Radio Kaya. Yeah,
Tutakuwa tunakubwagia kitoweo,
Kitoweo Show. Tunapika,
tunapakua.
Ciao.